Bring nonsense to me. Mlisema nawapiga ngumi, nitawapiga. Hapa nikwambia, hapa si kanisa. Sasa nitakuwa nawapiga ngumi. Take me where you want. Nimetangaza hii si kanisa. Hii hapa ni kwa kijeshi. Halo? Hapa ni kwa jeshi. Sema yes afande. Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake. Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako? Hiyo si kitu ya kuja kunionea, kuja kwa makofi hapo upigwe.
Nikilala naota nayo, naona ikinilala. Sasa ina Stool hapa mwisho, mwili wangu unashikanishwa hapo.
Stool.
Najisugua kwa hiyo stool mpaka nashusha, nasikia hapa ni kweli nimeshusha.
Sijaelewa nini hiyo.
Yaani hiyo stool Inakuwa mwanaume.
Inakuwa mwanaume.
Unaona meza hii mwisho? Hapa mwisho.
Kwa kona yake.
Kwa kona yake mwili wangu unasuguliwa hapo mpaka namaliza.
Kazi imeisha hata huko.
Haifanyi.
Hata upembeleze.
Oh my God.
Hata nikiongea mapenzi hakuna kazi. Nikienda nikilala nalala kabisa.
Inakufa.
Mpaka tunaulizana ni nini? Ama huko ushafanya mapenzi? Nikamwambia ah.
Ukishikwa na usingizi
nalala tu.
Ukijaribu,
nikijaribu haiwezi. Hata ushindilie na nguvu kiasi gani ni kazi bure.
Yako ni nini?
Niko na mimba mimi. Niko na mimba.
Eh?
Niko na mimba.
Ko?
Mimba.
Uko na
mimba, mimba.
Uko na mimba? Jesus. Kwani tuko wapi? Tuko dunia. Una miaka ngapi?
59.
Eh?
59.
Shut up, ongea kwa sauti.
59.
Eh?
59.
50?
9.
Uliokoka lini?
Ha?
Uliokoka lini? Uliokoka lini? Mnapenda kupiga makofi ya nini? Na hata ukaitisha 1000 huwezi ukatoa. You are a liar. We ni mtu tu wa kusarakasi. We ni signboard.
What?
Ya kuoneshana Mombasa na hata Mombasa hujaenda. We ni Mkamba?
Ah.
Ai, mweusi namna hii.
Oh my God.
Hii si Mturkana huyu.
Pastor, niko na shida ya masomo yangu na mwanaume.
Wanafanya nini?
Hakuna mwanaume mwenye anaweza ni approach ni mkatae.
Shut up, mnafurahia nini? Mnafurahi maana mmesikia mteremko hapo. Yako?
Yangu nakuanga na sukari.
Sukari unauza?
Kai mwathani Yesu.
Ah, shida ya sukari.
Oh, sio duka ya sukari.
Hapana.
Hebu salimia jirani mwambie utadu. Hebu salimia jirani mwambie mambo ni poa. Mambo ni wacha kusalimia, shut up. Ulitairiwa lini? Lete certificate ya kutairiwa.
Oh my God.
Na mimi nilete yangu ya 1972. Lete certificate. Sema no one. Sijasema tamuana. Don't bring nonsense here. Tutakobana na wewe bure. Mimi sijasema tamuana. Wewe usilete ujinga wewe.
Jana ni kadogo, hajaoa, lakini wasichana ameweka mimba hapa campus. Campus mzima watoto wake wako. Na hata imsumbue mshtui na afikiri kuhama. Bado yuko anataka kumaliza shule. Na utapata kasichana kengine kana kuambia wachana na fulani, hata mimi aliniweka mimba, niko na mtoto wake, ati wewe unanionea wivu. Wivu ya nini? Na ama jamaa wanakuanga na mdomo tamu, sijui wanatoanga maneno wapi. Watoto wadogo hapa tu campus hapa. Jaza watoto campus. Ati na umebeba hapo nyuma. Kwa ofisi tu hizo michezo iko. Iko na ni mabibi na bwana za watu. Umebeba hapo nyuma. Ati na wenyewe.
Sinajua, lakini hata mimi naitaka. Mtu kama huyo una mslap vizuri.
Mama maraya wako smart, anawapanga wanaume 10, amfahamiani. Wote mnalipa nyumba moja rent. Anamuomba huyu na huyu na huyu na huyu, unafikiria wewe ndio unayemlipia, kumbe wewe ni wa saba. Anawaomba wote nywele za kusuka, wote mnamtumia, anasukia za mtu mmoja, zingine hizo mazingira yake. Anawaomba mitaji wote. Kwa hiyo wote mkiona anapendeza, kila mmoja anasema anapendeza kwa pesa yangu, anapendeza kwa pesa yangu. Kumbe ana kijiji cha wanaume, akiwapakia mwendo kasi inajaa na kubaki, lakini wote ni wa kwake, amewapanga, hawafahamiani. Unajua wanaume kuna wakati tunakaa kama mazezeta hivi. Yaani unakaa unaendeshwa na kamaraya kana kugeuza kushoto na kulia, una habari paka unaiterekeza na familia yako, watoto wako wa damu uliowazaa wanaishi kwa tabu. Alafu watoto wa maraya wanasoma international school.
Oh my God.
Wa kwako wanapishana na magari barabarani. Alafu tukiuliza wanaume wenye akili, na wewe unanyosha. Yaani hii dunia hii jamani. Hii dunia. Unajua kuna watu wengine walipaswa kuwa mirembe. Ni vile tu hatujapita kwenye vipimo. Tungepita kwenye vipimo ungegundua ulipaswa uwe umelazwa. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua, pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu.
Na malaya wao wanasubiria wakati waume za watu ndoa zimewachosha. Yaani anasema mimi nimeshachoka, huyu mwanamke amenichosha, siwezi kuendelea tena. Ndio kenyewe kanakuja. Hamna. Lakini wewe, mbona wewe ni mwanaume mzuri tu? Ishi Benobu. Mfilisti huyo. Hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo upumzike. Anamwambia mume wa mtu, njoo upumzike. Shetani mkubwa. Huyo mwanaume ukimpewa wewe hata miezi miwili utamaliza. Huwezi kukaa naye. Anakuwa mtamu akiwa kwa mwenzio. Anakuwa mzuri handsome akiwa na mke wake.